Wanawake sita kubakwa na makundi ya watu wasiofahamika katika pori la makaburi ya kata ya Igoma wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Mamia ya wakazi wa kata hiyo leo wameungana kulaani unyama huo, huku wakilitaka jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuimarisha doria katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Watoto wakija mpaka uwasindikize. Kulikuwa na vibaka humu, wanakuja wanakamata watoto, wengine wanafanyia mambo ya ajabu.
Katika eneo hili ambalo pia majambazi na vibaka ulitumia kama kichaka cha kujificha baada ya kufanya uhalifu, wakazi hao wakiongozwa na wenye viti wa mitaa minne ya Mtakuja, Mkapa, Kilimo B pamoja na Shamaliwa B wamelifyeka pori hilo, zoezi lililokwenda sambamba na kufanya usafi wa makaburi.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufyeka haya makaburi, kwa kujua haya makaburi yalikuwa yanaficha udhaifu majambazi.
Alafu isitoshe palikuwa ni sehemu mbaya sana, tunapopita mwanamke amani haipo, wanabakwa wanawake, kwa sababu mimi naona ni kazi nzuri tuliyoifanya.
Walijificha vibaka wengi, na watu walipokuwa wakikwapua aidha simu za watu na kufanya uporaji wa aina nyingi, walikuwa wanapotelea katika makaburi haya.
Kutokana na tatizo hilo, viongozi wa mitaa hiyo wamepiga marufuku shughuli za ujenzi zinazofanywa na baadhi ya watu waliovamia maeneo ya makaburi kuendesha shughuli za kibiashara kama vile ufyatuaji wa matofali, kwa kuwa kufanya hivyo kunachangia kulibana eneo hilo, hatua inayosababisha baadhi ya watu kukosa mahala pa kuzika ndugu zao.
Kuna watu kama hivyo wanakabwa, wananyang'anywa vitu, lakini pia vibaka wanapofanya matukio maeneo mengine wanakimbia kuja huku kujificha mahala ambapo sio rahisi kuja kumtafuta, manake huwezi kujua amejificha wapi, ana silaha gani. Kwa hiyo tukawa tuna hofu.
Kuna kina mama wanafanyiwa ukatili hapa, na kwa sababu amefanyiwa ukatili eneo la Mararo, hawezi akazungumza kwamba nimebakwa, maana anakuwa na hofu kwamba nikisema nimebakwa nitahojiwa, wewe umebakiwa makaburini ulikuwa unafanya nini?
Kwa kuwa uhalifu ni moja kati ya matukio yanayoisumbua kata ya Igoma, viongozi wa mtaa wa Mtakuja, Shamaliwa B, Kilimo B pamoja na mtaa wa Mkapa wameamua kupitisha azimio la pamoja la kujilinda wao wenyewe ili kunusuru usalama wa maisha yao na mali zao kutokana na matukio ya uvamizi wa mara kwa mara. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante sana.